Maybe ingetokea labda kila msanii wa kike lazima atoe 100,000.
Sasa.
Nafikiri ingekuwa ni pesa nyingi sana ambayo ingeweza kumkimu pengineo kumwokoa maisha yake. Kwa hiyo yeah.
Okay, sawa. Sorry kwa hiki kitu ambacho naweza kukizungumza. Inakukata, inakuuma kuona kama kumekuwa kuna mjadala kwenye mitandao ya kijamii kwamba wengine wanadai kwamba shisha na nini, wakati tunaamini kifo ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Inakukata kuona mapeji yanaposti kwa kitu kwamba jamani shisha mbaya nini?
Inauma sana kwa sababu unajua hakuna anayejua kesho yake. Kwa hiyo mimi kama mimi, yani naongea kutoka moyoni, inaniuma. Sioni kama kuna sababu ya mtu kudiscuss maiti, si ndio?
Okay.
Au kudiscuss marehemu kwamba ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, ilikuwa hivi. Hayo ni mapenzi yake Mungu na kila mtu atakufa. Wewe unaweza ukahisi mwenzako kafa kwa sababu gani? Kwa hii wewe ukaja kesho ukafa uko baa, si unanielewa?
Kweli?
Au ukafa uko kwenye gesti au hoteli, si unanielewa?
Yeah, kweli.
Kwa hiyo mimi nafikiri tupendane, tuombeane mwisho mwema, kwa sababu wote duniani tumekuja kufanya ibada na kufanya mambo mengine kwenye maisha aliyopanga Mungu. Mwisho wa siku tunakufa, so tusapotiane, tupendane hivyo.
Okay, sawa.
Yeah.
Tumalize na hili hapa la mwisho sisi kikosi. Kama OFFIAL Nai, kitu gani ambacho unahisi utaenda kumuenzi Haitham King na as a sister pia unaweza ukamsaidia kwenye kumshika mkono mtoto wake ambaye amebakia?
100%. 100%. Kwa sababu we know, yani hivyo. Tafanya hivyo.
Okay, sawa, pole sana.
Na ila mwisho ili hapa. Pengine labda kwa sababu tunasema kifo ni ibada. Watu wanataka kukumbuke kipi hasa, kwa mfano, kwa sababu haya mambo wanasema yanatokea bila mtu haji bila taarifa. Wewe hasa unataka watu hata siku moja kitokea umetangulia mbele za haki, unataka watu wakukumbuke kwa lipi hasa?
Kwa mema tu, kwa sababu nobody is perfect. Mimi pia nina moyo mzuri sana, na roho nzuri sana. Kwa mtu ambaye anajua amewahi kuishi na mimi, mimi ni mtu peace sana. So pia though japokuwa sio la kuliongelea hapa, nilikuwa na wish, hata ukiangalia kwenye Insta story yangu jana nimeposti nimeenda kwenye kituo cha watoto yatima.
Yeah, sure. Wow.
Yeah, kituo cha watoto yatima wana mahitaji mengi, wana vitu vingi wanahitaji. Kwa hiyo hivyo tutoleane sadaka, na mimi nikipata nafasi Haitham Kim, kwa sababu mimi ni Muislamu.
No.
Tunaambiwa kumwenzi marehemu sio tu kumuongelea kwa mema yake. Unaweza ukamtolea sadaka. Ukaenda kwenye msikiti wowote, ukanunua hata tofali za simenti za 200,000 tu. Unamwekea, Mwenyezi Mungu anamsaidia, kwa sababu yani maisha yani oya sio poa.
La mwisho, kuna haja ya wasanii kugairisha show zao hata kama alikuwa na event fulani hivi, kama nimeona sehemu moja alisema watu wasanii ambao wana show zao leo waziache na nini, pengine naona ungana kwenye hilo ama uko against?
Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja, kwa sababu msiba huku unaendelea, marehemu tayari yuko kwenye maandalizi, anazikwa leo. Sisi wa Kristo, si ndio? Sipendi kuliongelea sana, lakini sometimes Mwijaku si mnajua mwenyewe ni mtu ambaye anaongea sana, anaongea vitu vingi. Kwa hiyo sio kila jambo ambalo anaweza akawa anazungumza mkazingatia. Kwa sababu watu ambao wako huko Mtwara tayari wamesha tumia pesa nyingi.
Nice.
I think inaweza ikazidi hata milioni 100 na kwa ajili ya kuandaa tu show.
No.
Kwa sababu kuna wasanii kupanda ndege, kuna private jet, kuna mastage kufanya, yani kuna vitu vingi. Kwa hiyo huwezi kusema eti I don't know, lakini Mwijaku kuna muda pia mimi kama mdogo wake ningemshauri, kuna muda pia kuna vitu vingine avione tu ajistahili, kwa sababu hamna kitu kibaya kama ulimi. Ulimi ni kitu kibaya sana.
Tumie busara.
Atumie busara.
Nice, tunashukuru kwa wakati wako.
Nashukuru sana, barikiwa.
Okay, poa poa.